Dhehebu ya Hindu Swaminarayan duniani Mohan Swami Maharaj amewasili nchini kwa ajili ya ziara siku 5 yenye lengo la kuzungumza na waumini wa dini hiyo walioko Tanzania, ambao pia anatarajia kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa ajili ya mazungumzo kuhusiana na masuala mbalimbali. Akizungumzia ujio wa kiongozi huyo Dar es Salaam, mkuu wa dhehebu la dini hiyo Tanzania Subhash Patel amesema hii ni mara ya kwanza kwa kiongozi huyo kuja Afrika, ambapo ametembelea hapa nchini huku akitarajia kushiriki matukio mbalimbali ya kijamii ikiwemo kuhamasisha jamii kushiriki zoezi la upimaji wa afya bure lililoandaliwa na taasisi ya Babs Charity. Aidha, amesema kuwa kiongozi huyo amevutiwa kuja nchini ili kuangalia shughuli wanazofanya waumini katika kusaidia jamii katika matatizo mbalimbali kwa kutoa misaada ikiwemo jamii iliyokumbwa na athari za tetemeko la ardhi Kagera, Tanzania.
Raj ni kuzungumza na waumini kwa kuwasihi na kuwawezesha waishi katika mazingira na mila na miko ya dini ili tusipoteze miko yetu na maadili yetu ya dini. Kiongozi wetu huyu ni mgeni kwa uongozi, lakini amekaa kwenye uongozi mdogo kwa miaka 50 na sasa hivi ndio amekuwa kiongozi wa dunia nzima, na kama mnavyoelewa kwamba anakuja mara ya kwanza tokea awe kiongozi.
Amekuja leo Tanzania, na baada hapa Tanzania ataenda Uganda, na baada tena hapa ataenda Nairobi na anarudi tena kwake India. Tunajifurahisha sana leo wote, watu wengi wametoka nchi mbalimbali toka Kenya, South Africa, Uingereza, Marekani, Zambia, Malawi, Congo, kama karibu watu kama 800 hivi wamekuja hapa kushiriki hiyo shughuli hiyo.